Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 28 mwezi wa 12 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema vita ya Simba Sports Club Dar es Salaam ya pamba moto. Ni vita gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Tambwe akataa fedha za mafungu, ni zile anazodai kutoka Dar es Salaam Young Africans, akiwa ameshikilia Dar es Salaam Young Africans kweli kweli baada ya kushtaki FIFA. Habari nyingine katika gazeti nasema Benitez mguu sawa Arsenal. Nigeria kuagwa Dar es Salaam kesho. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali kuboresha masumbwi. Ni habari njema kwa mchezo huo wa masumbwi ambao unapendwa sana nchini. Gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa kabisa inasema kazi yaweka wazi mikakati yake mzunguko wa pili VPL. Mwamnyeto ahidi makubwa, Mukoko arejea kuongeza nguvu. Habari nyingine nasema Mtibwa yasonga mbele waufuata Azam, Yanga michuano ya Azam Sports Federation Cup. Na habari nyingine nasema Mfaume adai ubabaishaji unarudisha ngumi nyuma. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Peterborough asema bado nina matumaini ya kufuzu hatua ya makundi katika michuano ile ya CAF Champions League. Tamasha la Serengeti la fana, wasanii waomba liendelee. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Azam FC yawatoa hofu mashabiki kuhusu Mpiana Mozinzi. Yondani ajiunga mwaka mmoja Polisi Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Ibrahim Ame kurejea Coastal Union kwa mkopo. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ni huku akiwa amemjibu pacha wake Bakari Nondo Mwamnyeto kwa kufunga goli safi kabisa dhidi ya mchezo katika mchezo dhidi ya Majimaji. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Sven na hesabu kali Simba kwa Platinum. Kuanza kutesti mitambo akikaribisha Ihefu FC kwenye ligi kuu Jumatano, huku akieleza kuwa basi nunua gazeti lako ili kuweza kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Prisons ya tamba kuitibulia Yanga. Arteta afunguka ushindi dhidi ya Chelsea. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Mtibwa Sugar ya penya FA. Wasanii watoa neno tamasha la Serengeti. Rose Muhando aje kivingine. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Habari nyingine nasema mmecheza kizembe, Lampard ya waka. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Hiyo ikiwa ni habari inayohusu EPL, ni baada ya Chelsea kupata kichapo mbele ya Arsenal. Ndio kocha wao anasema kwamba wachezaji wake wamecheza kizembe kweli kweli. Watanzania wang'ara usiku wa ngumi. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Masumbwi, Mbabe, Kidunda waweka rekodi. Mapambano ya jana yalifanyika mbele ya naibu waziri wa michezo Abdallah Ulega kwenye ukumbi wa Next Door. Na habari nyingine nasema Lwandamina akili kazi ngumu, Mtibwa Sugar ya songa. Gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa nasema kocha asema Simba hii ni moto. Chambua naye aichambua. Yazifuata Azam Yanga Azam Sports Federation Cup. Ligi kuu bara Jumatano ni Simba versus Ihefu. Ni Simba ikichapa magoli 5-0 Timu ya Majimaji katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup na kusonga mbele. Huko Yanga, Fundi Kaseke amenoga kinoma. Kule Saido huku Mozizi. Premier League ni Everton versus Manchester City leo Jumatatu. Chikwende in, Jod out Azam FC. Na habari nyingine nasema striker Simba asema Mkude bora auzwe tu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Kwa nini anasema hivyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na EPL leo Chelsea versus Aston Villa saa 2:30 usiku katika uwanja wa Stamford Bridge. Kupoza machungu sasa hapo Chelsea ama wataendelea kupata vipigo? Basi tusubiri muda utakapofika tuweze kujua itakuwa namna gani. Alhamisi saa 10 kamili jioni ni Prisons versus Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Sokoine huko ndani ya jiji la Mbeya. Na ukurasa wa mwisho katika gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema hofu mara pap goma limegeuka kwa Lampard, maana sasa nakumbwa na mwenendo mbovu. Leeds United yazinduka kwa Burnley. Gazeti jingine, gazeti la za Sport likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Sven asema tuna kazi kwa Platinum. Waziri asema nitasimamia michezo kwa maendeleo ya taifa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Misri Big Ramy ashinda Mr Olympia 2020. Waandishi wa michezo wahimizwa kuandika habari za uchunguzi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Mboriborini Mblimbini zapelekwa kombe la Mapinduzi. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Mo Dewji hataniwi, Kagere Chama watengewa milioni 800 wabaki Simba. Mastaa wengine sita wawekwa sokoni, yumo Manula, Gadiel ajibu. Simba Sports Club yafanya mauaji FA baada ya kuchapa magoli 5-0 timu hii ya Majimaji. Dalali yahojiwa kwa saa 2 Simba apewa muda. Saido amfunika Morrison Bongo. Na habari nyingine nasema Mbelgiji ataja atakavyomaliza wa Zimbabwe. Huyu ni kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck. Jembe jipya la kubali kusaini miaka 2 Yanga. Basi ni gazeti la Championi Jumatatu. Tuweze kumalizia basi na magazeti yale ya habari za burudani, ikiwa ni gazeti Ijumaa kwa siku ya leo Jumatatu, likipambwa na habari kubwa inayosema Varangati laanza upya, njama kumharibia Zari kwa Mondi za vichuka, Tanasha atajwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Ijumaa. Darasa afunga mwaka na rekodi ya kibabe. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Basi na gazeti hili la Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 12 2020, zikiwa zimebaki tu siku tatu kukamilisha mwaka na kuingia mwaka mpya wa 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.